Kuwagawia masikini hata hitaji kitu, bali anayefanya nini?
Afichaye macho yake atakuwa na laana nyingi.
Yaani akimwona maskini akimfunikia macho anatembea kwenye nini? Laana kidogo, laana za kawaida, laana. Hapa ndio tunapishanaga na gari la mshahara. Mwambie wenzako, hapa ndipo wafanya biashara wenzetu Wakristo wa kawaida wanaosema wana Mungu sana wanapopishana hapa na gari la pesa. Ushe kuona hayo mambo eh? Eh? Ushe kuona mlokole anasema leo kuna mgao, mwenye kuwajali maskini au mlokole mwenye maombi makali? Naomba nikukung'ute leo vizuri sana, nikwambia leo nitakupiga. Kama ni kichwa leo upate tuende na nundu, lakini ukirudi hapa useme shalom kanisa, nilikuwa siuzi kanisa, nilikuwa sitoboi kanisa. Hivi unajua Agano la Kale ilikuwa ni amri katika mambo ya Walawi kwamba unapofanya kilimo, ukivuna, Musa ameambiwa na Mungu, weka torati, usimalize kila kitu shambani, bali uache nini kidogo, ili maskini na mhitaji apate kupita kwenye nini? Kwenye shamba. Anasema mwenye kuwajali masikini hatafanya nini? Hatahitaji kitu, bali anayeficha macho yake asiwaone atapata laana nyingi. Sisemi kile unachokipata utapanye, ila nakuambia kanuni ya kumjali maskini. Sema kumjali, kumwangalia, kumsaidia maskini ni agano la baraka. Mjane fulani, yatima fulani, sio leo na kesho, yani ni maisha yako. Muangalie, mjali.
The Spirit of the Lord is upon me. His anointing is empowering.